Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Kama kawaida, ni soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Na leo bwana, au sio bwana, ndani ya Alpha Secondary School kuna vitu vizuri sana. Fanta wamekuja kutusisimua maisha yetu. Hebu angalia hivi. Leo tutakuwa tuna games, eh? Kwa hiyo wewe kaa hapo hapo ili uweze kuona ni nani leo atashinda game na nani leo ataibuka kuwa mshindi na kusisimua maisha yake. Hebu angalia manamba kama hivi, lakini pia tuna stage yetu kama kawaida tukiwa na madada zetu ambao wao ndio watakuwa wanatupa zawadi zetu kwa siku ya leo. Bwana, Fanta wanakuambia sisimua maisha kila wakati. Mimi naitwa Kivo, karibu sana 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 katika nusu saa yenye elimu, hamasa, lakini pia vipaji mbalimbali kutoka kwa wanafunzi. Na leo niko Alpha Secondary School. So, unachotakiwa kufanya wewe ni kukaa karibu, chukua Fanta yako, fungua, unakunywa, alafu unasisimka namna hii. Karibu sana. Karibu sana kwenye Q&A, question and answers, ule muda wa maswali na majibu. Na leo tuko na Fanta ambao wao ndio watakwenda kusisimua maisha yetu kama kawaida, au sio bwana? Niko na brother hapa. Mambo vipi?
Mambo poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Wakuitwa nani?
Naitwa Eric Gembe, kidato cha tano.
Eric, kidato cha ngapi? Vizuri kabisa. Eric, mimi na swali nataka nikuulize, lakini kabla sijakuuliza nataka usisimke. Hebu sisimka kwanza nione. Ngoja nikupe soda. Dada, naomba soda hapo. Naomba Fanta ili nikusisimue vizuri kabisa. Eric, haya, fungua Fanta yako. Namna hiyo. Wewe kama uko karibu pia unaweza kufungua Fanta yako ukasisimua na sisi. Haya, piga pafu moja afu unasisimka namna hii. Vizuri kabisa. Eric, juzi juzi tu hapa kulikuwa kuna msiba. Malkia, tulimpoteza Malkia, si ndio? Nani amerithi kiti chake sasa hivi?
Aliyerithi kiti cha malkia ni Mfalme Charles wa tatu.
Mfalme Charles wa tatu.
Ndio.
Bwana, Mfalme Charles wa tatu sasa hivi ndo amerithi kiti cha Malkia. Tumeelewana? Bwana, tusisimke namna hii. Sasa au sio bwana? Sasa hivi tukiwa na Fanta kuna bodi yetu ile pale yenye namba. Mimi namtoa Eric hapa nampeleka kwenye bodi yetu ya namba ambayo yeye anakwenda kuchagua namba ya zawadi anayoichukua yeye. Twenzetu Eric, au sio? Kwa sasa hivi mwanafunzi akipata swali tu anakuja kwenye bodi yetu kama hii hapa mnavyoweza kuona, anachagua namba yake, anachukua zawadi. Eric, chagua namba hapo. Vitoe. Amekutana na rula, amekutana na kikombe. Hiki hapa ni kikombe. Eric, hem kifungue hichi kikombe hapa uonyeshe. Safi kabisa. Fungua kikombe, fungua kikombe. Hiki hapa ni kikombe Eric. Unakivuta namna hiyo. Umeona bwana? Fanta, hem muonyeshe, waonyeshe. Hem weka soda yako, unaweza kuweka soda yako humo, Namna hiyo. Ngoja nikushikie hiki, Namna hiyo. Weka soda yako namna hiyo. Kidogo tu inatosha. Unafunga soda yako afu unaendelea kuburudika na Fanta kama hivyo. Twende. Safi kabisa. Afu tunasisimka tena kidogo namna hii. Mambo vipi?
Poa.
Wakuitwa nani?
Junior.
Junior, kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Safi kabisa. Mimi nataka nifahamu, au sio bwana? Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa awamu ya ngapi sasa hivi?
Wa sita.
Awamu ya 6. Una uhakika?
Yes.
100%.
Yes.
Vizuri kabisa. Chagua box ya zawadi, uchukue zawadi yako hapa. Ngoja achukue zawadi yake na yeye hapa. Haya, dada naye mletee soda. Mpatie soda. Mpatie soda. Haya. Hiyo hapo ni glasi. Fungua soda yako na uweze kusisimka hapo. Twende namna hiyo. Umesema unaitwa nani?
Junior.
Junior. Junior, ngoja nione kama kweli Junior. Afusisimka namna hii Junior. Namna hiyo vizuri kabisa. UN kirefu chake ni nini?
United Nations.
United Nations.
Yeah.
Haya, mimi niambie katibu sasa hivi United Nations anaitwa nani? The current one. Anaitwa nani? Au ambie mshikaji wako akusaidie hapa. Nani mshikaji wako hapa akusaidie? Point huyu hapa, sogea hapa, sogea hapa, msaidie brother. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Nasir Hassan.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Vizuri kabisa. Nataka uniambie the current Secretary General of UN.
Guterres, Antonio Guterres.
Antonio Guterres. Umemsikia?
Nimesikia.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa sasa anaitwa
Antonio Guterres.
Antonio Guterres. Safi kabisa bwana, umemsaidia mme. Haya, nendeni wote kwa pamoja wawili hapo, afu chagueni namba, chagua namba hapo. Sasa brother, kwa sababu umesaidia, mimi nakuongezea zawadi, au sio bwana? Mimi nakuongezea nini? Zawadi. Bwana, mletee t-shirt kama ipo. Mletee t-shirt kama ipo. Ha, yes, safi kabisa. Haya, fungueni soda zenu. Fungua Fanta zenu hapo namna hiyo. Namna hiyo. Afu unapiga pafu moja. Piga pafu moja. Afu sisimka nayo hivyo.
Francis Chana Masonga.
Kidato ngapi?
Cha kwanza.
Spell neno enzyme.
Enzyme, enzyme, E enzyme, E N Z Y M E S,
Enzymes. Spell tena.
E N Z Y M E S.
Vizuri kabisa. Enzymes. Safi kabisa Francis. Chagua boksi lako la zawadi hapo. Safi kabisa. Amepata daftari. Haya, mletee na Fanta yake, mletee na Fanta yake moja hapa. Afungue Francis. Haya, fungua Fanta yako hapo Francis namna hiyo. Piga puff moja. Namna hiyo, afu unasisimka namna hiyo. Vizuri kabisa, safi kabisa. TRA umeshawahi kusikia, si ndio? Sasa TRA huwa inadili na nini?
Taxes.
Taxes.
Yeah.
Kwa Tanzania Revenue Authority ndo kirefu chake. Unajua hilo?
Yeah, Tanzania Revenue Authority.
Kwa hiyo inadili na nini?
Taxes.
Kufanya nini yani taxes?
Yani kusaidia watu like in nini? Like ili ku like
Yaani inasaidiaje yani?
kama watu kama wana shida inasaidia.
Kwa mfano mimi naweza nikaenda ofisini pale nina shida, nikasema naombeni kodi yangu.
Hapana, sio hivyo.
Nafanyeje? Yani inafanya nini yani? Hebu tuelezee.
Yani kama like TRA inasaidia kama like kama mostly inakuwa kama kwenye cards kama insurance.
Kwenye nini? Cards yani zinafanya nini yani kadi? Insurance yani kwa tuseme TRA ni kampuni ya insurance. Acha bwana. Eti nani amsaidie hapa? Njoo sogea hapa umsaidie bwana rafiki yetu. TRA nimemuuliza Tanzania Authority inadili na nini, na mshikaji wetu naye aweze kujua.
Revenue Authority. Ina deal with revenue na taxes, yani kulipa kodi ili iende kwenye maendeleo ya taifa, kununua vitu mbalimbali vya taifa.
Safi kabisa. Kwa hiyo tuseme ili tumsaidie, si ndio? Kwamba TRA ni mamlaka ambayo inahusika na ukusanyaji wa kodi, au sio bwana?
Mm.
Ehe, vizuri kabisa. Sasa kwa sababu wewe umemuokoa mwenzako, au sio? Chukua zawadi hapo. Chagua zawadi hapo. Ehe. Wewe nitakupatia soda. Patie soda, ehe. Patie Fanta hapo. Chukua Fanta yako. Na wewe haya, fungueni Fanta zenu hapo kwa pamoja. Ehe. Nataka nione kama mnaweza kweli kusisimka. Haya, piga pafu moja. Haya. Sisimka namna hiyo. Ehe, vizuri kabisa. Haya. Atakaye niambia uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi Tanzania ulifanyika mwaka gani? Nampatia subiri, mtakiwa sasa nimchague mtu mmoja. Alitakiwa mtu mmoja. Haya, sasa nabadilisha swali, au sio bwana? Nabadilisha swali. Katika huo uchaguzi huo huo, si ndio? Wa mwaka 1995, ndio kwa uchaguzi wa vyama vingi, si ndio? Nani alichaguliwa kuwa rais? Nani alichaguliwa kuwa rais? Ngoja, nani alichaguliwa kuwa rais? Sogea hapa, sogea hapa. Wewe unaitwa nani?
Caleb S. Msemo.
Simama hapa, simama hapa karibu. Kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Sasa katika ule uchaguzi wa vyama vingi alikuwa rais ni nani?
Benjamin William Mkapa.
Umetisha sana. Benjamin William.
Mkapa.
Alimrithi nani?
Ali Hassan Mwinyi.
Umetisha sana. Nipe tano. Msisimke kidogo namna hii. Vizuri kabisa. Chukua zawadi yako hapa. Chagua zawadi hapa. Ngoja chagua popote, chagua popote hapo. Twende. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A, question and answers ndani ya Alpha Secondary, mimi pamoja na majirani zangu. Hawa jamaa bwana wameweza kusisimka. Jamani, umeona pale tunatazama pale kwa pamoja, afu tunasema Alpha Secondary tumesisimka. 1 2 3.
Alpha Secondary tumesisimka.
Tusisimke sasa, 1 2 3 twende. Yes, karibu sana sana. Hii hapa ni time ya Kimbweta, sehemu ambayo sisi tunazungumza, tunajadili, au sio bwana? Ehe, na ndani ya Alpha Secondary School. Leo niko na majirani zangu hapa kama unavyoweza kuwaona. Jamani, mambo vipi? Poa. Mko vizuri?
Poa. Vizuri.
Kabisa? Ehe, leo nataka tuzungumzie swala zima la je, sisi kama wanafunzi kuna haja ya kufundishwa kujitolea tukiwa bado vijana hivi, hasa katika jamii zetu. Unajua kujitolea kwenye jamii, kwenda kwenye jamii fulani alafu unatoa kitu kidogo kwa ajili ya kuwasaidia wenzako ambao wana uhitaji. So tunakwenda kwenye fact kujifunza, alafu tukirudi hapa tutaidadavua mada hii kinaga ubaga. Usiondoke. Yes, tumerudi tena baada ya fact, naamini kwamba umejifunza. Mko vizuri? Sasa mimi nachotaka kabla hatujaanza kuzungumza, mimi ningependa mfungue soda zenu. Unajua tuko na Fanta ambao wao ndio wanatusisimua jamani, au sio? Hem, tufungue basi Fanta zetu. Fungua Fanta zetu hapo namna hiyo. Aha. Haya, unapiga pafu moja, piga pafu moja. Aha, pafu moja nione kama aha, afu ukishapiga pafu moja tunasisimka kidogo namna hii. Kidogo namna hii. Aha, vizuri kabisa. Yes, katika kusisimka tunachangamshana. Nataka tuzungumzie, je, kuna umuhimu gani kwa sisi wanafunzi kufundishwa jinsi ya kujitolea au kufundishwa kujitolea kwa jamii zetu. Sijui nianze na nani? Ngoja nianze na Jensen hapa. Jensen, mambo vipi? Mzima kabisa. Kwako kujitolea ni nini? What does it mean? Kujitolea. Ukisikia mtu akwambia naenda kujitoa kwa ajili ya jamii, nini kinakuingia akilini?
Kujitoa inamaanisha kutoa vitu ambavyo unavyo, inawezekana unavyo vingi, inawezekana unavyo kidogo, lakini chochote ambacho unacho ili kuwa na lengo la kumsaidia mtu mwingine katika kukuza maendeleo yake, hiyo ndio maana kujitoa.
Jensen hapa ameongea vizuri kwamba amejitolea, kujitolea muda. Kuna pengine sisi wengine hatufahamu nini maana kujitolea. Unajua kuna kujitolea muda, kuna kujitolea nguo labda, kuna kujitolea vitu mbalimbali na vitu kama hivyo. Unadhani kuna umuhimu wowote wewe kwako kama kijana kujifunza kujitolea angali ukiwa na umri bado mdogo?
Yes, kwa mimi navyoona kujitolea, yani inasaidia katika kujenga amani na upendo katika jamii yetu.
Okay.
Katika jamii ya sasa kuna mambo mengi sana ambayo ni hatarishi na ambayo yanaumiza sana jamii. Mfano, unaweza ukakuta mtu anakuwa anakosa upendo kwa mwenzake. Kwa hiyo kujitolea katika umri mdogo inasaidia kujenga upendo katika jamii yetu.
Okay, so kwa upande wako wewe ushawahi kujitolea na umewahi kutoa nini?
Sio vizuri kuongelea ulitolea nini pia. Yaani unaweza ukatolea muda, unaweza ukatoa chochote, lakini kutoa ni moyo, si utajiri.
Kujitolea kwako ina maana gani?
Kujitolea ni kusaidia mtu, sio kwako binafsi, ila kwa ajili ya kumfaidisha mtu mwingine. Yaani unaweza ukamsaidia kutoa muda wako, unaweza ukamsaidia unatoa maoni yako, unatoa hata kutoa upendo ni kujitolea pia. Sasa kinyume cha kujitolea sasa inakuwa ubinafsi, ambayo mimi naona kwa maoni yangu kwenye jamii ya sasa tukiwa binafsi hatuwezi tukaendelea kabisa, kwa sababu ukiangalia sisi ndio viongozi wajao, na siku zote hamna maendeleo kama kuna ubinafsi. Kwa hiyo personally point of view yangu ni kwamba kujitolea ni muhimu sana ili kuleta maendeleo katika jamii.
Safi kabisa, safi kabisa. Nikija kwako brother, hivi kwenye kujitolea tuanzie wapi? Kama tunasema kwamba sasa hivi tunatakiwa tuanze kujifunza mapema, si ndio? Tuanzie wapi? Tuanzie tunapokuwa shuleni, tuanzie kwa wazazi nyumbani, au sisi wenyewe tu hata popote. Unajua unapokuwa unatembea ukimwona labda mtu ana uhitaji, unasema ngoja nimsaidie huyu mtu. Wapi tuanzie?
Kujitolea unaanza kumsaidia mtu yeyote yule unayemuona mbele yako, kutojali kwamba yeye ni tajiri au ni maskini. Kujitolea, unaweza kaa mtu yule tajiri awe ana vitu vingi, lakini anakosa kitu kimoja. Wewe kwa upendo wako wewe unaweza ukajitolea kitu chochote. Mfano, mimi hapa nikaa sina kitu, labda sijiwezi, nikamwona rafiki yangu anajiweza, lakini ana shida labda ya figo au maini au shida chochote, nikajitolea tu kwenda kumuona na kwenda kumsaidia. Hapo tayari nimempa, nimemfariji, nimempa moyo, nimeshajitolea kiaina ambayo yeye pia itamfariji kuwa rafiki yangu huyu hapa amekuja kunifariji mimi hapa, atafurahia pia.
Ni vitu gani ambavyo kwa level yetu sisi kama vijana tunaweza kujitolea kwa jamii?
Tunaweza tukafanya charity, kwa mfano kama tuna vitu nyumbani ambavyo hatuvitumii, iwe nguo, viatu, kuwapelekea watu kwenye charity houses au kwenye sehemu ambapo watoto yatima wapo, kuwapelekea na kuwasaidia wawe na furaha, wawe na vitu wafurahi, na kwa njia hiyo tunakuwa tuna Onyesha upendo kwao na kuwa na furaha pia.
Okay. Kwa hapa shule nyinyi mna programu gani ya kujitolea ambayo mko nayo hapa shule?
Hapa shuleni kwetu kuna organization inaitwa Alpha Aid. Hiyo Alpha Aid sasa inakuwa ina hold events hapa shuleni kwetu na tuna raise funds. Hizo funds tunatumia kusaidia watoto yatima saa nyingine au watu wenye mahitaji.
Kwa kumalizia, tunawashauri nini wanafunzi hasa kwenye swala zima la wao kuanza kujitolea kwa jamii?
Na washauri wanafunzi wenzangu, sio lazima uwe na hela, sio lazima uwe na chochote kile. Yaani unaweza kujitolea hata kama ukiwa unajua kitu katika shule, una uwezo wa kimasomo, unaweza pia ukamsaidia mwenzako, ukamsaidia katika maoni, unaweza ukamsaidia katika muda wako. Tuanze kujitolea katika umri mdogo ili tuweze kujenga jamii bora.
Alright. Asante sana. Mimi nataka nijipigie kofi moja. Moja, mbili, tatu. Safi kabisa. Yes, bwana, nilikuwa na majirani zangu kutoka Alpha Secondary School. Tulikuwa tunazungumzia je, sisi kama vijana wanafunzi kujijengea tabia ya kujitolea au kufundishwa namna ya kujitolea angali bado tuko vijana, au sio bwana? Inaweza ikatusaidia sisi. Tumezungumza tukaona kwamba yes, wewe kama kijana, wewe kama mwanafunzi, muda huu ni muda sahihi kwa wewe kuanza kujifundisha kujitolea. Kujitolea ni moyo kama brother alivyosema na wote walivyozungumza hapa, si lazima uwe tajiri, au sio bwana? Kuna sehemu za kuanzia, kuna vituo vya watoto yatima, kuna mashuleni, kuna sehemu zenye uhitaji pia unaweza ukatafuta ukaenda ukajitolea chochote kile, iwe ni nguo, fedha. Kama hapa wao wanayo Alpha Aid ambayo inawasaidia vijana pia vile vile, ni moja kati ya namna sisi kuweza kubebana na thawabu pia vile vile, au sio? Tufungue Fanta zetu tusisimke kwa pamoja. Ya, unapiga pafu moja alafu tunasisimka. Tunaona namna hii. Tuko na Fanta ambao wao ndio wanatusisimua, wanasema sisimua maisha kila wakati. Usiondoke kwenye TV yako, more things are coming. Asanteni jamaa.
Unapanga jinsi inavyotakikana kukaa, unaiangalia logo jinsi inavyokaa ili uipange vizuri.
Mshindani wako unamwambiaje?
Anamwambia Ajitahidi sana.
Safi bwana, tazama mashabiki wanakuangalia bwana. Wewe bwana, jamaa bwana Sabri hapa kidogo ameshinda, au sio bwana? Wewe unamwambiaje Sabri?
Nampa tu pongezi.
Unampongeza au sio? Na wewe
Lakini kabahatisha.
ila pia na wewe umejitahidi, umejitahidi au sio? Vizuri kabisa. Sasa bwana Sabri, wewe nenda kachague zawadi pale. Nenda kachague zawadi pale. Chagua zawadi hapo kwenye namba hii. Chagua zawadi hapo. Bwana Sabri achague zawadi hapo, Kachagua namba 10. Chukua zawadi ambayo ipo ndani ya box namba 10. Sasa umeona huo mfuko huo? Huo mfuko mimi nataka nikuwekee zawadi huko, au sio bwana? Dada naomba umletee daftari pamoja na t-shirt aweke kwenye mfuko wake, kwenye mkoba wake wa Fanta. Onyeshe mkoba wako bwana ulivyokuwa mzuri. Bwana, siku hizi mimi wananiita Mr. Zawadi. Yaani ukiniona na kibegi changu kama hivi cha Fanta ujue nimekuja kukupromosha wewe zawadi, nimekuja kukupa zawadi za kutosha na kusisimua maisha yako. Wananiita nani?
Mr. Zawadi.
Wananiita nani?
Mr. Zawadi.
Bwana, hii hapa ilikuwa ni Alpha Secondary. Mimi ndo ninamaliza namna hiyo. Ninaamini kwamba wewe umeweza kuelimika vya kutosha, umeweza kuhamasika, lakini umeweza kuona vipaji ambao viko hapa. Of course tumefanya games, lakini pia umeona dada mmoja hivi pamoja na mwenzake wakiwa wanaimba na kupiga kinanda. Jamani, hawa hapa ndio washindi ambao wao walikuwa wanacheza ile game ya kulenga, au sio bwana? Na hapa kuna zawadi zao. Sasa mimi nataka kufanya wale washindi wetu wale wanane wako wapi wale washindi wetu? Chukua soda kwanza, chukua Fanta yako hapo, Taratibu, taratibu. Wale watu nane chukueni Fanta zenu hapo, Taratibu. Piga pafu moja, piga pafu moja. Piga pafu moja, afu sisimka namna hii. Twende namna hii. Dada, naomba uwaletee mifuko yao hao. Kila mmoja achukue mfuko wake hapa. Kila mtu achukue mfuko wake hapo. Hii ni mifuko kutoka Fanta. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya sisi, tunasisimua maisha yao. Kama hivi.
I wanna be in your life until the night is over. I wanna hold you so
Alpha Secondary tusisimke jamani namna hii.
every single moment.
Asanteni.
You be there by my side. Whenever I'm broken, you make me feel whole. Whenever I'm lonely, you're there for my soul. Wherever you are, girl, that's where I call my home. Whenever you doubt it, I'll be letting you know. Oh, girl, I want to be dancing with you forever. You see that it's so man, take me as I am. Maybe it's magic every time we're there together. I make her just love you and hold you for my hand. Hold you for my hand, my hand, my hand. Hold you for my hand, hold you for my hand. Hold you for my hand, my hand, my hand. Hold you for my hand, hold you for my hand.
Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.